Yaani nimekutana na mambo kipindi cha karibuni, mambo ya mabinti ambao wameingia kwenye mahusiano na waume za watu, ambao watu mtaani, Kiswahili cha mtaani wanaoita mchepuko. Nimekutana nao ambao wanajaribu kupambana na wake za hao waume wa watu. Yaani mimi naomba tu nikutie moyo, nikutie moyo wewe binti ambaye umekuwa unatembea na waume za watu na mume wa mtu. Mbaya zaidi eti unafikiria hadi kupambana na mke wake. Nikutie moyo kwamba unachofanya mwisho wa siku kitakuwa maangamizo. Maangamizo ya kwanza ni kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mwanaume ulikuweko wakati ambao alihitaji mtu wa kupanga naye maisha. Akachagua mke ambaye akajenga naye misingi ya familia yake. Kumbe mke aliyemchagua ndiye ambaye alitembea naye kama alipokuwa anataka kuanza maisha ya familia kama msingi wa nyumba yake. Sasa akafika mahali baadaye akakutana na wewe kwa sababu fulani. Bahati mbaya wengi huwa ni sababu kwamba wana changamoto ndogo ndogo na wake zao nyumbani. Anakuja kwako. Wewe unakuwa ni nyongeza. Yaani wewe unakuwa kama vile ni katika eneo la nyumba ilikojengwa, kamejengwa kabanda fulani hapo nje pembeni. Wewe unakuwa ni nyongeza, haupo kwenye misingi, haupo kwenye structure ya jengo, ile structure ya msingi ya jengo, haupo kwenye maisha ya huyo mwanaume. Wewe ni kama kanyongeza. Yaani ikitokea siku anawaza kwamba hapa nafikiria kubadili matumizi, anaondoa tu hapo kabanda kadogo alikojenga hapo nje. Anaondoa tu, lakini hawezi kuondoa nyumba ya msingi aliyojenga kwa maisha yake na familia yake. Tena wewe ni kama kiburudisho, kama burudani. Yaani mwanangu, watu wao wanatoka nyumbani wanakwenda kwa ajili ya burudani. Wengine wanakwenda beach, Coco Beach na maeneo mengine kule Mbezi Beach na kwingine kuzuri, wanaenda kupumzika, burudani. Wengine wanakwenda night club, wanakwenda kucheza mziki, burudani. Lakini burudani sio maisha. Baadaye wanarudi nyumbani ili kuendesha maisha. Wakitoka kwenye burudani wanarudi nyumbani ili kuendesha maisha. Wewe umewekwa kama burudani, alafu bahati mbaya ni habari tu ya muda kwamba unajikuta ni siku moja. Tena wakati mwingine wengine nikiongea nao wananiambia, mimi nitatoka baada ya muda. Lakini siku moja, siku mbili, mwaka mmoja, miaka miwili, itakuwa miaka wewe uko kwenye burudani ya mtu ambaye maisha yake yanaendelea, hayajaathirika kwa namna yoyote, lakini wewe ni burudani yake. It's a matter of time, my daughter. It's a matter of time. Ni habari ya muda tu. Mimi nakutia moyo, hebu chukua hatua, chukua hatua, ujitoe kwenye hiyo hali. Mungu atakupa mume wako. Mungu atakupa mume, utapata kuishi naye ambaye atataka kujenga misingi na wewe, ili uwe sehemu, sio burudani, uwe sehemu ni nyumbani ambako watu wanaendesha maisha, uwe ndio wewe. Yaani wanawake wengi ninaokutana nao wanaojiruhusu kuwa michepuko ni wanawake wazuri sana, tena wakati mwingine wazuri wa sura, wazuri wa umbe, wakati mwingine hata tabia sio kwamba ni mbaya kivile, wako tu kama sisi wengine. Kwa nini unajiruhusu kukaa kwenye hiyo nafasi? Hebu jitoe hapo mwanangu, jitoe hapo binti yangu. Na unapojaribu kupambana na yule mke wa huyo mwanaume, yani unafanya kitu kingine cha ajabu sana. Huyo ni mwanamke aliyepata neema na kibali kutoka kwa huyo mwanaume, ndiye aliyechaguliwa kwamba ni mke. Usijaribu kupambana naye. Waliojaribu kupambana na watu waliobeba neema na kibali, kwa sababu hiyo neema na kibali huyo mwanamke aliyopata kimetoka kwa Mungu, kikapita kwa huyu mwanaume, ndipo kikafika kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo ukipambana na neema na kibali kilichotoka kwa Mungu kikapita kwa mwanaume kwenda kwa huyu mwanamke, utapata shida. Wale tunaopenda maneno ya Mungu tunajua neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Heshimu hiyo ndoa, usijaribu kupambana naye, jitoe kwenye huo uchafu. Jitoe kwenye hiyo hali. Mungu atakutendea, atakusaidia. Tena waliojaribu kupambana na kibali kilichotoka kwa Mungu, wale tunaopenda vitabu vya Mungu, tunaona jinsi ambavyo Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wamebeba kibali cha Mungu. Waliokuwa wanapambana nao walipowabeba ili wakawatupe kwenye tanuru la moto, ule moto uliwaunguza wao, wao ndio walioangamia. Na yapo mengi sana yanayotoa mifano hiyo. Utaangamia mwanangu, chukua hatua za haraka. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.